Yo, kama kawa kama kawiz bwana, hii hapa ni Malaika TV. Kama unavyotuona bwana, Malaika TV tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Hapa nazungumzia YouTube, nazungumzia Instagram, nazungumzia TikTok pamoja na Facebook. Bwana, leo wanangu, kwenye masuala zima ya sports, masuala zima yale ya kupiga nini, kupiga mpira mwingi bwana, unaambiwaje bwana, siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 bwana, ulichezeka mchezo mkali kati ya Simba na Yanga. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Kariakoo Derby. Bwana, kama unakumbuka ile siku bwana, mnyama alikufa, alafu Yanga alichukua kombe lake mbele bwana ya mnyama Simba. Bwana, wewe unaweza usiamini, lakini ndio hivyo ilivyokuwa. Sasa leo niko zangu hapa sasa Malaika TV tumeona kwamba isiwe kesi, binadamu tumeumbiwa kusahau. Sasa mimi leo ipo hapa nataka nikukumbushie matukio ambayo sisi kama Malaika TV ambayo siku hiyo tulienda kufanya pale pale katika uwanja wa Mkapa Stadium. Timu nzima Malaika TV tuko pale ile siku, tulihakikisha kwamba matukio yote unayapata. Sasa leo nataka tujikumbushe kidogo, binadamu tumeambiwa kufanyaje kusahau, ndugu yangu, au sio? Kama nitakuwa nimewakwaza basi mtanisamee, watani hamchezi bwana. Hatimaye game ilichezwa bwana, nyuma ya kamera mwanangu paka hii hapa Malaika TV. Haya yawi sasa yamekuwa siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, hatimaye imefika. Ili Kariakoo Derby ikimzungumzia mnyama Simba akivipiga na mtoto wa Jangwani Young African bwana. Siku ndo hii hapa, hatuchezi sasa, hatimaye tunacheza bwana. Nikiripoti kutoka hapa Mkapa Stadium, mimi naitwa Shakur Shalma na hii hapa ni Malaika TV. Habari zote, update zote, details zote utaweza kuzipata hapa hapa Malaika TV. Kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Hapa mimi nipo eneo la nje ya uwanja, lakini muda si mrefu tutakuwa tunaingia ndani na tunahakikisha kwamba tunakupa habari zote ambazo zinaendelea, magoli yote utayaona. Bwana, karibu sana, na hii hapa ni Malaika TV. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Paka. Bwana, tuko na wewe mwanzo mpaka mwisho bwana, popote ulipokuwa uwe ndani au nje ya Tanzania, na hapa tuko jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa. Bwana, nipo na moja kati ya mashabiki wa Young African, mtoto wa Jangwani. Bwana, mambo vipi?
Kwa fresh bro.
Bwana, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Hamis Bakari Mbuyani.
Wewe unazungumziaje mchezo wa leo ukiwa kama mwana Young African?
Mchezo wa leo tunaweza tukasema wamejichanganya kwa kifupi. Yaani wameingia kwenye mfumo wetu.
Wewe ukiwa kama shabiki wa Young African, wewe unadhani kwamba kimshauri striker wa Young African, je, kwenye uchochoro upi, yani kwa upande upi ambao ukipita kwamba kutakuwa yani kutaleta magoli mengi, ni upande gani?
Unajua hakuna asiyejua kwamba sasa hivi Simba ni mbovu. Umeona? Kwa hiyo mimi nashauri sana yani kwamba ma striker wetu yani kwamba kokote kule wapite tu, kwa sababu sasa hivi hawana beki ambao wa kumshindanisha na labda alivyokuwa Mzize au alivyokuwa Dube, hawawezi kabisa. Yaani safari wamejichanganya kwa kifupi. Yaani walivyokuwa wanaogopa hivi ndio waogope vile vile, ila wamejichanganya wamekuja. Hawana bahati kwa kweli.
Bwana, ni hatari sana. Sasa ndugu yangu, mimi nadhani kuna mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi lakini sasa hivi hayupo, Aziz Ki. Sasa hii haiwezi kuleta athari kwenye mchezo wa leo.
Kutokuwepo kwa Aziz Ki kwa kikosi cha Yanga tuna Maxi, kwa hiyo ni hatuna wasiwasi kabisa kutokuwepo kwake. Tuna imani tunacheza, tutacheza vizuri na tutashinda pia.
Hebu niambie mchezaji wako pendwa siku ya leo ni yupi, yani kwenye kikosi cha leo?
Mchezaji wangu pendwa kwa siku ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli, na uhakika kwa mchezo wa leo Maxi Mpia Nzengeli lazima atoke na ushindi na atapata goli, lazima atapata goli Maxi. Maxi anapata goli leo.
Bwana, uhakika sana timu yako,
Uhakika na assist kama yote.
au sio?
Maxi ndio kila kitu leo.
Nakubali sana brother, mimi nakutakia kila heri.
Basi haina shida, nashukuru na nyinyi tutaendelea kuenjoy.
Basi pamoja sana.
Sawa, haina shida.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Malaika TV, nipo na moja kati ya mashabiki. Huyu hapo ni mwana Young Africa, lakini pia bado nipo maeneo hapa ya nje, naendelea kukupa update ambazo zinaendelea. Nipo zangu hapa nje, nimekutana na rafiki yangu hapa. Ngoja tupige naye story. Brother, mambo vipi?
Safi vipi?
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Samueli.
Bwana Samuel, unatokea wapi?
Mimi natokea Morogoro.
Morogoro. Bwana, safari ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam na gharimu kama shilingi ngapi mpaka umefika hapa?
Inagharimu pesa nyingi kwa sababu Dar es Salaam nimekuja kuanzia jana. Nimeingia jana asubuhi.
I see. Hongera sana ndugu yangu.
Ndio.
Sasa wewe umefunga safari mpaka hapa kufika. Nadhani wewe ni mshabiki kabisa wa mnyama Simba Sports Club.
Mimi ni mnyama milele. Mimi ni Simba damu. Simba damu.
Simba damu. Na hadi bendera kabisa hiyo scarf.
Ehe.
Bwana, hongera sana. Vipi matarajio yako siku ya leo, kwa sababu umetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, unatarajia nini siku ya leo?
Leo bwana, tunatarajia kwa sababu ndo tunaweza tukasema ndo mechi ya mwisho ya kufunga msimu. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunaweza tukawa mabingwa.
Mechi ya leo ni mechi muhimu sana ndugu yangu. Sasa wewe niambie, ukiwa kama shabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club, mmejiandaje kwenye hii mechi au unachukuliaje hii mechi ya leo?
Mechi tumejiandaa vizuri, japo mambo mengine ya ndani ya uwanja kwenye pichi ni mambo ya kumwachia mwalimu, lakini kwa sisi tunaamini kikosi chetu, na ndio maana tumetoka Morogoro mpaka hapa, kwa sababu tunakiamini kikosi chetu na tunaamini kuwa tutakuja kuwa mabingwa, japo Yanga wanahitaji sare tu wawe mabingwa. Sisi hatuna cha kupoteza zaidi ya ushindi, ndio kitakacho kutubeba, na tunaamini kwamba leo tutashinda.
Aisee, nakubali sana, nakubali sana. Wewe unazungumziaje yani kuanzia maandalizi mlivyokuja hadi hapa uwanjani, jinsi utaratibu ambao umekutana nao kuanzia getini mpaka hapa unapofika, unazungumzia vipi?
Utaratibu ni mzuri kwa sababu getini hatujasumbuliwa sana, japo kidogo ilikuwa changamoto kwetu sisi kwa sababu ilikuwa hatuna imani na mechi kama itakuwepo, kwa sababu kuna sintofahamu nyingi. Simba hawajatokea kwenye mazungumzo na waandishi wa habari, hawajaja kufanya mazoezi ya mwisho kwa sababu ya mechi. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatupa pressure, japo sisi ilikuwa tushalipa tiketi kuanzia jana ile ile. Kwa hiyo ilikuwa tunasubiri tu, tukaona posti kwamba wanakuja na sisi ndo tukafika, na tunashukuru kwa sababu tumefika salama, hakuna shida yoyote.
Eh bwana, safi sana. Wewe kama ukiwa shabiki wa Simba, wewe unatabiri goli ngapi siku ya leo? Unaweza kushinda goli ngapi leo?
Leo goli 2-0.
2-2.
Mnyama anashinda leo.
Basi mimi nakutakia kila la heri sana rafiki yangu. Safi sana. Eh bwana, mpenzi mtazamaji wa Malaika TV, huyu alikuwa ni rafiki yangu mmoja kati ya shabiki wa Simba Sports Club, kama nilivyokuahidi kwamba update zote utazipata hapa hapa Malaika TV. Bwana, nipo na washikaji hao hapa wanyama kabisa kama unavyowaona, mashabiki wa Simba wekundu wa Msimbazi. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Haji Mbujeje.
Eh bwana, wewe bwana, wewe mambo yako ni hatari eh.
Sana kabisa, hatuna mbambamba. Unajua washabiki wa Simba mara nyingi waga hatuna mambo mengi, sisi tunafanya tu vitendo. Mambo ya maongezi maongezi mengi mengi tunaachia wenzetu wa upande wa pili wao.
Wewe brother unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Vingunguti.
Vingunguti.
Tawi la Kichangachui pale ndo ninapotokea mimi.
Wewe almaarufu jina lako wanapokufahamu jina gani?
Mbujeje kama Mbujeje. Yaani hiyo Mbujeje ukiingia Mbujeje kama Mbujeje ndo maarufu.
Eh bwana, leo mechi hatimaye tunacheza. Vipi, unazungumzia vipi hapo nyuma mambo yalikuwa ni mengi, hata tumeona siku ya jana kuja kuripoti Simba Sports Club kama vile kuko na mashaka mashaka. Hivi unazungumziaje hili swala?
Ukizungumzia kuna mashaka, hilo swali ondoe, kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na programu yake. Sisi kama wana Simba tulikuwa tushajua kabisa kama mechi ipo, ila kwa sababu sisi ni wageni leo mechi yetu haiwezekani tukawatoa ile amsha amsha, maana unajua Yanga washazoea wenzetu, yaani sisi tuwaanzishe wao wafuate. Ina maana hata leo ukiangalia kwa 80% mashabiki wa Simba ndo wengi kuliko Yanga. Unajua kwa sababu wao hawajiamini, hawajawahi kujiamini hata siku moja. Sababu sisi jana kuna misunderstanding kidogo imetokea kwa viongozi wetu kutoingia kwenye ile conflict ya kuja kuangalia wanafanyaje fanyaje ili mradi mechi iwepo, lakini tayari tushasaini kila kitu, sijui umenielewa. Yani na kuhusu hii mechi kila kitu kilikuwa kishajulikana, lakini hatukutaka tutoe promo kubwa, sababu tukitoa promo ina maana tayari tutakuwa sisi ndio wenyeji, na sisi hatujakutaka ule wenyeji, sisi wageni. Haiwezekani sisi ndio tumkaribishe Yanga, Yanga ndo tukaribishe sisi, sijui umenielewa mwanamniliwa.
Sasa wewe unapozungumzia swala kama hilo, unaonaje kama mashabiki wengine ambao wapo mikoani, wengine wapo nchi za nje wanatarajia kufika, lakini mpaka jana unakuta mpaka leo tunakuja kuona kwamba Simba wenyewe wanaanza ndo kwa ajili ya promo wamekuja kufanya leo na sio siku zingine za nyuma. Uone kama ilikuwa kama ina affect watu hata kwenye manunuzi pia tiketi. Wewe unaonaje?
Ukisema ina affect basi hata tarehe 15 kuna watu wamekuja hapa uwanjani nao pia imewa affect. Kutokana na tarehe 15 wao hawajaleta timu kabisa. Na wameikataa TFF, yani wameipinga TFF. Ina maana kwamba wao ndo wamefanya nini, wameanzisha. Sisi kama sisi wana Simba tulikuwa tushajua kwamba tayari. Kama mimi nimekuja na mapema tu, najua mechi ipo, lakini najua viongozi wangu waweza kaika promo kubwa kutokana na nini? Kutokana na hii sio game yetu sisi. Mapato yote yanaenda kwa Yanga. Sasa sisi na Yanga tuna timu moja, sio timu moja. Kwa hiyo sisi kwenye mapato yetu tunazima tu focus tujaze uwanja. Lakini kwenye mapato ya wenzetu sisi tunakuja kama wapenzi tu wa mpira. Kama mimi ni mpenzi wa mpira, naipenda, yani napenda tu mpira yani. Hivyo yani.
Kwa brother, wewe game ya leo unaionaje na unatabiri nini kama goli ngapi mnaweza mkashinda siku ya leo ukiwa na maandalizi kuanzia kama ulivyokiona na kikosi chako siku ya leo?
Unaambiwa ukimya mwingi una kishindo. Ukishaambiwa ukimya una kishindo ina maana, yani ina maana kubwa kwamba sisi leo tunakuja kuchukua ushindi. Na ukiangalia mechi ya leo ndo mechi ya finali. Yaani kama mwandishi ulikuwa hujui, mechi ya leo ndo mechi ya finali. Ina maana sisi finali yetu ndo leo. Leo hii sisi yule kumpiga ni muhimu. Kwa sababu tulikaa kimya, kwa maana tulikuwa tunamwacha aongee chochote anachojisikia, afanye vyovyote anavyojisikia. Unakumbuka mechi yetu sisi ya mwisho tumeshinda 1-0.
Na kikosi chetu kama utakiangalia kuna wachezaji karibu wanne watano tuliwaanzisha nje. Sijui umenielewa? Lakini wenzetu wameweka full mkoko, wameshinda goli 5. Ina maana sisi tunacheza na akili yao kwamba sisi tunachokifanya sasa hivi ni kitu cha kuangalia tunachukua ili kombe. Yaani tumekosa kombe la hii tuliingia finali juzi hapa. Tumelikosa na hatuwezi tukakosa na hili pia. Kwa hiyo hili ni la kwetu. Mwandishi, nakumbuka maneno yangu, hili ni la kwetu.
Na kwenu.
Yaani hamna shida.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri, nakutakia pia ushindi.
Ndio. Basi haina shida, hii tumeshinda mwanangu, hamna shida.
Bwana, asante sana kwa time yako brother.
Simba nguvu moja. Pamoja sana ndugu yangu.
Nakubali. Pamoja sana.
Sawa sawa.
Bwana, nilikuwa na my brother hapa akinipa pia update kuelekea game hii inaweza kuanza muda si mrefu. Game inaanza muda si mrefu. Mimi bado nipo nje ya uwanja nikihakikisha kwamba taarifa zote muhimu unazipata. Bwana, karibu sana. Hii hapa ni Malaika TV.